Kuna bwana mmoja alikuwa na mpangaji wake. Huyu bwana yeye aishi Majengo na ana mpangaji wake mwingine aishi wapi? Mshomoroni huko. Sasa huyu mpangaji huyu kuwapa itikadi ambazo pengine zitaleta mzinduo, fikira kama hii kama hunayo, lakini huenda tukavishwa hali hino baadaye, ukaja ukaambiwa mtu twende nikupeleke mahali fulani, mimi utaona wewe utapata ulinzi huko. Huyu bwana huyu mpangaji wake akawa yuwamsumbua sana, hamlipi kodi, mwaka wenda mwaka wa pili, akabidi ampeleke kotini. Sasa akampeleka kotini, yule bwana ana influence kule kotini, ikawa kesi ikenda kule, kesi yatupwa, alishia kule ahonga, kesi yatupwa. Bwana mmoja akamwambia, wewe kama kusumbua sampuli hii, huyu leo mwaka tatu naona husongei kokote, twende nikupeleke mahali mimi. Akamtukua akenda akampeleka mahali kwa mganga mmoja, akamfahamisha huyu bwana amenisumbua mpangaji wangu kitambo sana, kwa hivyo mmekuja kwako, mimi nataka suluhisho. Akamwambia kazi ndogo, leta mbuzi sijui leta nini tutinde, leta pesa fulani pale. Ikawa akafungua mlango wako kiduka chake cha biashara, akamkoboa pesa nyingi huyu bwana. Akamwambia sasa mimi nitakupa kitu uvae wewe. Akampa hirizi, akamwambia hino vaa, halafu siku 7 kule nyumba yule mpangaji aliko, wewe siku 7 wewe pita tu pale mara moja tu, 7 days wewe pita, utaona kama hatoki. Ikatokezea siku 7 yule akenda siku ya 8 mpangaji ashakimbia hayuko. Akaona maajabu makubwa. Leo mwaka mzima nenda kotini mimi, huyu hakuweza kutoka mpaka nilipokuja vichwa hichi kihirizi. Muna mimi ndani ya hino hirizi nitakajua mimi, shoti nitaifungua. Akaamua kuifungua ile hirizi, akaifungua. Cha maajabu akapata picha ya Jomo Kenyatta inkundwa kundwa gazeti, ampava intiwa na kigozi amfungwa. Akiiona ile picha akashtuka sana, akasema pesa zote nitoazo mimi, huyu ajanidanganya kiwango hichi, mimi aniteza shere mimi namna hii, nitakwenda muoneshe mimi. Akatoka mpaka kwa yule mganga. Akifika mkali kabisa, amwambia unifanya nini wewe mimi? Akamwambia kitu gani kwa nini nilichokufanya? Amwambia unipa hirizi, ndio unipa kitu gani wewe? Angalia hii. Yule mganga sasa pakutokea hajui sasa, ankaa akili yake yapika, amwambie nini sasa huyu? Akamuuliza huyo mpangaji antoka mwanzo hakutoka? Ushanionesha hii mimi. Angalia urongo atakampangia huyu. Amwambia antoka ndio nini? Ngoja nipa picha ya Jomo Kenyatta hii. Amauliza, wewe mjua Jomo Kenyatta wewe? Amwambia namjua, ndio nini? Amwambia Jomo Kenyatta amemtoa Mwingereza hapa Kenya mpaka sisi tukawa huru, atashindwa kumtoa mpangaji wako huko? Tuambie, niambie, huyo mpangaji wako wa Mshomoroni, wafikiri Jomo Kenyatta atashindwa kumtoa huko? Andanganya yule, hajui aseme nini yule bwana. Hivi ndivyo mambo ya ukiwa wayafuata Unakuta yana udanganyifu mambo kama haya. Utakapowata kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutaka msaada kwake, kuna ndia nyingine utakuja, as you grow, utakwenda upelekwe katika itikadi ambazo itikadi hizi zitakupeleka mahali pabaya.